Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Niseme tu mambo mazuri, mahojiano yalikuwa mazuri. Of course yanahusiana na malalamiko ya baadhi ya wabunge kwamba fedha zinatumika vibaya, michango ya wabunge. Lakini niwaambieni tu kwamba michango tunayoichanga iko kikatiba, na unapoingia kwenye chama chochote au mahali popote lazima ujue taratibu. Kwa hiyo hawa wanalalamika, nazidi kuwashangaa kwa sababu wamekaa kwenye chama miaka 5, wengine 10, wanajua utaratibu huo upo. Wabunge wa majimbo wanatakiwa wachange 10% ya posho, kwa maana shilingi 520,000. Wabunge wa viti maalum 1,560,000. Sasa hoja kwamba kuna wengine hawachangi, wengine wanachanga ni hoja ambayo haina mashiko, kwa sababu kila mtu anategemea anachanga, atachanga lini, kwa sababu bunge halijaisha, lakini watu wana utaratibu wao. Kwa hiyo swala kwamba kuna wengine wanachanga, wengine hawachangi halina mashiko. Kuu tuna kamati kuu ambazo ndo zinafanya maamuzi ya hela zinatumikaje, na baadhi ya wabunge wengi ni wajumbe, kwa hiyo wanajua. Kwa hiyo swala kwamba hawajui zinatumikaje halina msingi sana, lakini sisi tunajua zinatumikaje. Na in fact kwanza saa nyingine unajiuliza kwanza, hivi ni kazi, ukishatoa hela wewe kazi yako ni kutoa, lakini tunaona mambo ambayo yamefanyika, tunaona magari yamenunuliwa, tunaona makatibu wa kanda wanalipwa, makatibu wa mikoa. Kwa hiyo hayo mambo mengine ni propaganda, lakini mimi ninavyojua chama chochote makini kinahitaji kushika dola, na huwezi kushika dola ukiwa umelala, lazima ufanye kazi. Ni pamoja hizo hela tunajua kwamba zinafanya kazi za chama, na chama tunaona kinaendelea kukua, kwa sababu kama chama kilikuwa kina wabunge 5, ikaja wabunge 11, sasa hizi wabunge 71, manake kazi imefanyika na hela hizi, kwa sababu wabunge ndio beneficiaries namba 1 au wanufaika namba 1, na kwa maana hiyo lazima wafanye watumie hizo fedha zitumike kwa ajili, tuchange kwa ajili hizo hela sasa zifanyie kazi za chama ili chama kiendelee kukua na kuweza kushika dola.
Frank George Mwakajoka ni mbunge wa jimbo la Tunduma. Nimekuja leo saa 2 asubuhi hapa kwa wito wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, kutokana na hali halisi ambayo kwa taarifa ambazo tumezipata hapo ndani ni kwamba kulikuwa na malalamiko ya baadhi ya wabunge wenzetu kuhusiana na matumizi ya fedha ambazo zilikuwa zinakatwa na chama kwa mujibu wa katiba ya chama chetu kifungu cha 6 na kifungu cha 7 kwenye wajibu wa mbunge. Kwa hiyo nimehojiwa na nimeeleza hali halisi kwamba fedha hizo tulikuwa tumekubaliana kama wabunge, lakini pia kuna kikao ambacho kilikaliwa mwaka 2016 toa maelekezo ni namna gani wabunge watachangia na fedha hizo za kwenda kujenga chama. Kwa hiyo fedha zilizokuwa zinakatwa ni kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, na kila mbunge au kila mwanachama wa chama hiki unavyokuwa unaingia kwenye chama hiki na unataka kugombea, utasoma katiba na utajua wajibu wako kama mwanachama ni namna gani unataka kuchangia chama. Kwa hiyo fedha zimefanya kazi vizuri. Tumeanza kufanya kazi ya Chadema ni msingi katika maandalizi ya uchaguzi mkuu. Tumekwenda kwenye serikali za mitaa, lakini sasa tumeanza mchakato wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo fedha zimefanya kazi yake vizuri, na nakishukuru chama changu kwa kweli kimeonyesha matunda makubwa, na sasa hivi chama kimetanuka, chama kimejijenga kuanzia chini. Sasa tuna misingi, sasa hivi tuna matawi na maeneo mengine. Kwa hiyo chama kiko vizuri sana. Tunasubiri sasa uchaguzi tarehe 25 tuweze kushinda uchaguzi huu mkuu katika nchi hii. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.